Zoezi la ugawaji na upandaji wa miti 5,000 leo limekamilika Bolisa, na mpango wa upandaji wa miti 23,000 hapa unakwenda na umekwenda vizuri, na tunashukuru wazee waliofika, vijana, watoto. Lakini mambo yalianza kwa maandamano mafupi ya miti ya kiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kondoa, Mheshimiwa Fatma Almas Nyangasa, akiwa pamoja na Sheikh wa wilaya hii ya Kondoa, bila kusahau Alhaj Ititi Amir, huyu naibu mwenyekiti kutoka taasisi ya Seski Singida, pamoja na Alhaj Ali Saidi au Mwarabu Mweusi.
Ndiyo sisi tegemewa mabadiliko katika Bolisa yetu.
Baba na murabi wetu Fadilatu Shekhe wetu wa wilaya. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na leo tukiwa Bolisa hapa na viongozi wetu wa wilaya.
Sisi tukiwa wazee wa Bolisa tukiongozwa na Alhaji Nchalo, kwa mapenzi yetu kwa mama yetu, tumeona hii barabara tuiite Dr. Samia Suluhu Green Highway.
Haya, tunaanza safari yetu taratibu mpaka maeneo husika. Sawa.
Baada ya hapo kazi ya upandaji miti ikaanza, ambapo mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya alipanda mti maalum kuashiria kumbukumbu maalum ya siku ya kuzaliwa kwa mheshimiwa rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Sheikh Saleh Omar Ititi, ni makamu mwenyekiti wa taasisi moja ya Kiaswari inaitwa SESKI, Singida Educational Salafi Islamic Center. Taasisi hii ni ya kitaifa, kwa hiyo mimi ni makamu mwenyekiti wa taasisi hiyo kitaifa. Sasa nichukue nafasi hii sasa nikukabidhi mti huu kwa heshima kubwa ili uweze kuupanda kwa niaba ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hajat Samia Suluhu Hassan.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Mashaallah.
Naam, ndugu zangu, baada ya kuwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kumaliza jambo hili la kumwakilisha Mheshimiwa Rais, sasa tukio lilofuata ni upande wa shekhe wetu wa wilaya, na hili ndio la mwisho.
Kisha huyu hapa shekhe wa wilaya Alhaj Sheikh Hamis Ibn Charo naye anapanda mti kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Ibn Mbwana. Baada ya hapo, kwa niaba ya mkurugenzi mti ukapandwa, lakini TFS wakapanda mti, maafisa maalum wa TFS nao wakapanda mti. Lakini katika orodha ya miti maalum, Mwarabu Mweusi, rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi kutoka Singida akapanda mti maalum pamoja na maafisa wa TFS, lakini nyuma yake wakiwepo wanafunzi wa shule ya msingi Bolisa.
Shekhe wa kata sasa utamkabidhi shekhe wa wilaya ili aweze kupanda mti kwa ajili ya kumwakilisha mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, mufti wetu wa Tanzania. Nikuombe sasa umkabidhi mti kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mufti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamd.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Makaya Edwin Malila, afisa msaidizi wa Jeshi la Uhifadhi. Kwa niaba ya mhifadhi misitu wilaya, nimekuja kushiriki katika sherehe ya kutimiza sherehe ya kuzaliwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo yeye ameamua kuiadhimisha kwa kampeni ya mti wangu birthday yangu. Hivyo tumeamua kuungana naye katika kuhakikisha kuwa sherehe hii inakuwa ni sehemu ya uhai wa Tanzania, kwa maana tunaamini kuwa Mti ndio sehemu ya maisha ya binadamu, kwa maana viumbe vingi vinategemea uhai wake katika uoto wa asili ukiwemo mti wetu. Lakini vile vile tunatakiwa tutambue kuwa maisha ya binadamu na viumbe vingine vinategemea kwa kiasi kikubwa maisha ambayo yanatokana na mimea. Kwa hivyo uchafuzi wa mazingira unaweza ukawa sehemu kubwa ya uharibifu wa maisha ya binadamu, lakini mama ametambua hilo na ndio maana ameamua kuifanya siku yake ya kuzaliwa kuwa kampeni ya upandaji wa miti. Tumefurahi sana, tunaamini kwamba mama yetu anatupenda na kama ameamua kuwekeza siku yake ya kuzaliwa kuwa sehemu ya kupambana na tabia ya mabadiliko ya nchi, tunafurahi sana kwa maana tunaamini kuwa hewa chafu yote inafyonzwa na miti ambayo tunaipanda na miti ambayo iko tayari duniani.
Sana.
Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaungana naye kutimiza siku yake ya kuzaliwa. Tunapenda tuseme kwamba mama aendelee kupiga mwingi.
Amina.
Naam, sasa ni nafasi ya Mwarabu mweusi kutoka Singida, atapanda mti mwenyewe hapo sasa. Na wakati huo afisa tawala naye anaendelea.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasema neno moja tu. Viongozi wengi wamesema waliosema, ila mimi nasema neno moja. Tunapanda mti, lakini waombe sana watu wa Bolisa, muulee mti. Kupanda sio kazi, sisi tunapanda na tutaondoka na tutawaacha wana Bolisa. Sasa tunawaomba hii miti muilee, na pia wale wafugaji wenzetu, jirani zetu, mwenye kondoo, mwenye mbuzi, mwenye ng'ombe, tafadhali tushirikiane kwa pamoja, mifugo tupitishe pembeni, tusiwaachie watoto. Leo tumepanda miti, watu tumesafiri kutoka mikoa ya mbali kwa ajili ya heshima ya Mheshimiwa Rais, birthday yake kuja kupanda miti. Tutasikitika sana kuona miti hii haikutunzwa. Ndani ya wiki mbili tunapigiwa simu, wachungaji wamepitisha mifugo na miti imeliwa yote. Tushirikiane kuilea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Kisha yakafuata maelekezo mafupi kuhusu mradi.
Nikujulishe kwamba mpango huu tuliuanza kwa ujumla wake mwezi wa 5 na tulizindua pale mwezi wa 6 tarehe 20, na mti wa kwanza uliitwa Dr. Samia Suluhu. Miti hii naomba nikujulishe tu mheshimiwa, mpango huu unafanywa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini ulibuniwa na wakazi wa Bolisa.
Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Na lengo letu hapa na mti uliopanda pale unasomeka 23,743. Hayo ni masiku aliyoishi Mheshimiwa Rais tangu alipozaliwa mpaka leo. Na miti inayopandwa kwenye area hii mashimo yako 65. Kwa hiyo umetufungulia tu, ukiondoka tunapata miti, tunapanda miti 65, na leo peke yake hawa wananchi wa Bolisa wanapanda miti 5,000.
Baada ya hapo, mkuu wa wilaya yetu adhim Hajjat Nyangasa akasema machache na wananchi wa ushoroba huu wa Bolisa.
Lakini pia shukrani zangu ziende kabisa kwa Dr. Nkussa. Kila nikikutana nao wananikumbuka. Wewe ina maana unikumbuka. Ananikumbusha na mimi namwambia mimi nikusahau, mimi nakukumbuka vizuri sana. Kwa hiyo ni ndugu yangu, kaka yangu wa muda mrefu, tumeanzia huko kabla sijafika hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na tumeendelea kuwa na ushirikiano mzuri, na nikupongeze sana kwa hili linalofanyika kwa niaba ya BAKWATA, kwa sababu wewe umelishikilia pale kuhakikisha linafanyika. Nikupongeze sana, ni jambo kubwa.
Lenye tija, kwa sababu tunapozungumzia miti tunazungumzia miti yenye faida kuu pamoja na nyingine nyingi kuu mbili. Ya kwanza, ile carbon dioxide inanyonywa, lakini tunapata oxygen kutokea kwenye miti. Lakini la pili tunapata matunda, tunapata kivuli. Kwa hiyo tukienda kimkakati kama ambavyo mmejipanga, tunaweza kujikuta tunafika mahali pazuri na faida zinakuwa kubwa zaidi ya nguvu ambayo tumeitumia. Kwa hiyo nikupongeze sana ndugu yangu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, na niombe kwa niaba ya baraza twende na kampeni hii bega kwa bega, tuhakikishe inafanikiwa. Hapa tunapozungumza mpaka tunapofikia imefanikiwa, lakini bado tuna kazi ya kufanya kuwa iwe endelevu. Tusiishie katikati na iweze kuleta matunda zaidi. Wanakondoa tupo, Bolisa tupo. Mimi niseme nawashukuru sana kwa kujitokeza sana, kwa sababu mmeonyesha na nyie mna dhamira ya dhati kwenye hili, kwa sababu ingeweza kuleta mradi na nyie msitokee, nani ambaye angeweza? Tunazungumzia kuangalia miti hii ili iweze kukua, nani angeweza kuiangalia iweze kukua? Lakini tunazungumzia kwamba tuwe na kampeni endelevu, ile barabara ya kijani ya Samia tuione baada ya miaka 5 10, tuwe na barabara hiyo. Inawezekana kwa sababu mengi yamefanyika na yamewezekana. Kwa hiyo ni nia tu ya dhati na dhamira iwepo, tunaweza kuwa na green corridor kama ambavyo dhamira yetu inataka. Twende kwa mtaratibu ambao tunajiwekea na wataalamu wetu watushauri vizuri, tuhakikishe kwamba ile green corridor ya Bolisa inapatikana. Mwanzo ni mzuri na tayari barabara ni kubwa, na vizuri ni kwamba hata miti pia inapandwa pembeni kabisa. Kwa hiyo hata kukija kuwa na uboreshaji wa barabara hii bado miti itasalia kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwa na barabara yetu nzuri yenye uwakilishi mzuri wa kijani ambao tunaitamani. Kwa hiyo niwaombe sana, huu ni mwanzo, na mwanzo huwa ndio mgumu zaidi, lakini mwisho huwa ndio mgumu zaidi ya mwanzo, kwa sababu tunaweza kutumia nguvu kubwa kupanda alafu tukashindwa ama tukafeli kwenye kuhakikisha inakuwa. Kwa hiyo hatutakuwa na faida, tutakuwa tumepoteza. Tumejipanga hapa, tumeamka asubuhi, tumechukua miti yetu, tumepanda. Huenda saizi mtu angeenda shambani kwake kuangalia inaendeleaje, huenda mtu angeenda kwenye biashara yake, huenda mtu angeenda kokote ambapo kungeweza kumpatia riziki, si ndio? Lakini tumeamua kuwa hapa. Kwa maana hiyo tulichokipoteza ni kikubwa sana. Sasa lazima tukilinde. Lazima tukilinde kuhakikisha miti hii inakuwa na inakuwa kwenye mazingira mazuri, lakini inaleta tija ile ambayo tunaitamani. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu leo hii tunapozungumza, pamoja na kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, ameshapokea wageni wengi na leo ana host mkutano mkubwa sana jijini Dar es Salaam. Mkutano huu pamoja na mambo mengine unalenga kuzungumzia nishati salama, nishati safi na Sasa nishati safi na salama ni pamoja, tunaenda pamoja na ile dhamira ya kutokutumia nishati ambayo sio salama. Na nishati ambayo sio salama ni swala la miti, mkaa na nishati nyingine za aina hiyo. Sasa sisi kiutofauti, kwa kumuunga mkono, kwanza tunaunga mkono jitihada zake hizo, lakini pili tunaunga mkono tunamuunga mkono yeye kama mwana mazingira namba moja, champion namba moja wa mazingira. Tunaunga mkono jitihada zake. Kwa hiyo tunapanda miti, hatukati miti. Kwa hiyo niombe, nichukue fursa hii niombe sana, tuachane na tabia ya kukata miti. Tuachane na tabia ya kuhakikisha kwamba tunatumia nishati zisizo na tija. Kwanza ni hatari kwa afya zetu, lakini pili hazina tija kwetu. Kila jambo jamani ni hatua. Viongozi wangu hapo wapo wanaweza wakathibitisha hilo. Kila jambo ni hatua, na kila hatua yenye maendeleo lazima inakuwa na maumivu kwa kiasi fulani, kwa sababu unaweza kuacha kile ulichokizoea sana ili uende kwenye kingine ambacho unaamini kwamba una mashaka kwamba kitanisaidia kweli, lakini kiuhalisia kinaenda kukusaidia, ila kwa sababu unatoka hatua moja kwenda nyingine, changamoto lazima zitokee. Kwa Kwa hiyo niwaombe sana, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Ndio kauli kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni kwamba tukikubaliana, wote tukubaliane na wote twende pamoja, tutafika haraka kwenye matokeo mazuri. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kiongozi wetu, ametoka Singida. Ametoka wapi? Singida. Mbali, pamoja na kwamba ni majirani lakini mwendo. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi leo. Mimi niwahakikishie, mimi ni ndugu yenu, mimi ni wa kwenu. Tuna jambo hili la kuhakikisha kwamba Kondoa inakuwa ya kijani, na tuhakikishe Kondoa inakuwa ya kijani. Dhamira yetu ipo, nguvu tunayo, kwa sababu hata leo tumeonyesha. Kwa hiyo twende tukahakikishe Kondoa inakuwa ya kijani. Naamini hili linawezekana. Bolisa oye! Kondoa oye! Niwashukuru sana kwa kujitokeza. Niwahakikishie Mheshimiwa Rais anaijua Kondoa, Mheshimiwa Rais anaijua Bolisa, na tunaamini siku moja tuombe uzima na afya njema, na Mwenyezi Mungu amuongoze vizuri, atakapopata nafasi atakuja Kondoa. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tushirikiane na mheshimiwa. Mambo ni mengi kuhakikisha nchi yetu inaenda vizuri, lakini mambo ni mengi kuhakikisha Kondoa yetu inaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais niwashukuru sana, niwapongeze sana, niwahakikishie salamu hizi zitafika kwa Mheshimiwa Rais, ajue huku Bolisa kuna barabara maalum, ushoroba maalum kwa ajili ya ukijani ambao yeye anautamani. Tutamfikishia salamu hizi ili naye aweze kujua na impe nani zaidi, moyo zaidi wa kuendelea kupambania mazingira yetu. Mazingira ni afya, mazingira ni uhai, lakini mazingira ndio kila kitu. Ukishakuwa na mazingira mazuri, basi mambo mengine yanaenda vizuri. Wataalamu wapo, tuwatumie kama ambavyo wamekuwa wepesi na wenyewe kujitokeza, tuwatumie. Lakini watoto wetu tunawashirikisha vizuri, ili na wenyewe wanapokuwa wanaona umuhimu wa lile jambo lenyewe la kupanda miti.
Tukio hilo adhimu limehudhuriwa na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya ya Kondoa, lakini viongozi wa kata hii ya Bolisa akiwemo shekhe wa kata na katibu wa kata, lakini katibu wa CCM kata hii ya Bolisa yuko hapa pamoja na mabalozi, majirani, viongozi mbalimbali, lakini yuko hapa Alhaji Yusuf Abedi almaarufu Ndidi akiwa ni mratibu wa zoezi adhimu kutoka Bolisa, Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriba Albolisi Al-Iranji Al-Ubaydi Al-Qadiri Al-Usongwi Al-Urombowi Al-Unjeji Al-Wasinduwi Al-Azhari wa shukran.